Inter yuko nafasi ya sita lakini ana pointi 12. Alafu Barcelona ambaye yuko nafasi ya 20 huko sijui na ngapi, kumi na ngapi huko, yuko ana pointi 10. Kwa hiyo kuna katikati hapo kuna Newcastle, kuna Chelsea, kuna Liver, kuna Sporting Lisbon. Wote hao ambapo wakishinda mechi moja wanakaa yani wanampita pointi Inter, wanaingia hiyo nafasi ya nane.
Sahihi.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama yeye anataka ajipunguzie mzigo wa mechi, maana yake inabidi aiwekee kipaumbele hii mechi na Arsenal. Lakini Inter ameanza kuja vizuri, yani kwenye ligi ya Italy wakati ligi imeanza ile AS Roma alikuwa anaonekana kama ana nafasi, baadaye akaja Napoli, baadaye akaja AC Milan. Tunavyoongea sasa hivi kwenye hapa weekend ligi ilikuwa imechezwa, Napoli alikuwa anacheza na Parma akatoa 0-0. Inter akamfunga Lecce goli 1-0, alafu kulikuwa kuna mechi ya AC Milan na Como, AC Milan alishinda 3-1. Sasa ile AC Milan aliposhinda ndo akamsogelea Inter kwa pointi 3. Kwa maana sasa hivi Inter kwenye ligi ya Italy anaongoza kwa pointi 3 na aliyekuwa amezingua ni Napoli kwa kutoa sare akando ameshuka.
Tatu mfululizo.
Kwa anakuwa yani ya tatu mfululizo. Kwa hiyo kama Napoli amedondosha point, lakini Inter wana Acerbi unajua ameumia yule beki wao, kwa hiyo na umri na nini inaonekana bado kuna changamoto, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji pale ukiachana na Martinez na Thuram wameleta kijana mwingine mweusi hivi kwa ajili ya kusaidia pamoja na kijana, yani unajua tamaduni za timu za Italy kumwamini mtoto kwenye timu ilikuwa ni ngumu sana, lakini sasa hivi inabidi waanze kukopi na mazingira, kwa sababu duniani kote sasa hivi watu wanafanya hivyo kwamba wanawaingiza vijana katika umri mdogo and then wanaanza kwa na ndo aliyefunga goli juzi mechi na Lecce, umeona. Kwa hiyo ikija kucheza against Arsenal mi naona Inter watacheza tu mchezo wao ambao tunaujua Catenaccio, ile tunakaba sana alafu tunashambulia kutokea mawinga na nini.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku itakuwa ni battle tu ya au two bulls. Sasa atakayeshinda atakuwa ni yeye, lakini mimi naona kama Inter kumfunga Arsenal anaweza akapata wakati mgumu sana, na hata akishinda haitakuwa ushindi mkubwa, itakuwa wa margin ya goli moja hivi na nini, kwa sababu hata against wakubwa wa Italy Inter anasumbuka, yani Inter amekaa juu pale kwa kuwafunga wadogo wadogo.
Mechi
Game Time tuonavyo sisi.